Bana, mambo yanazidi kuwa mengi kipande cha Instagram. They call me Danzo, mshikaji ambaye nakusogezea kuchukua kuiacha unaamua mwenyewe. Hii ni Chukua Iache Clouds Digital. Nilitoka kusanua kuhusiana na GIGY Money kuonekana kuwa amekiamsha kwa upande wa Diamond Platnumz, huku akidai kwamba hawajuani na nini. Haujakutana na hiyo story pia na kuruhusu kurudi kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media ili kukutana na hiyo story. By the way, hajaishia kwa Diamond peke yake, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakiendelea kumuuliza maswali GIGY Money baada ya kwenda live kwenye Instagram page yake. Sasa swali lingine ambalo GIGY Money amekutana nalo kupitia Insta live yake aliyokuwa akifanya ni kuhusiana na yeye kuonekana kama je, wana ukaribu na Zuchu. I'll take you back kidogo. Kama unakumbuka vizuri, zilitokeaga stories za kwamba wakati Diamond amefanya private party nyumbani kwake, ilidaiwa kwamba kuna namna yeye na GIGY Money walijikuta wako kwenye chumba kimoja wakafanya ambayo wamefanya, kitu ambacho kilimfanya Zuchu pia kutoa aliyoyatoa kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yakawa mengi kwamba Diamond na GIGY Money ni wapenzi huwa wanaibana na vitu kama hivyo. Gigi akaja akadai kwamba sio kweli na nini, so watu wengi waliamini kwamba after that hakukuwa na ukaribu wa Diamond, wa GIGY Money na Zuchu, which ndicho ambacho GIGY Money anakijibu hapa akidai kwamba hana ukaribu wowote na Zuchu. Msikilize GIGY Money and then make sure una subscribe YouTube channel yetu Clouds Media. Mimi ni Danzo, hii ni Chukua Iache.
Zuchu mnaongea hapana. Na sina hata mpango na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shobo na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea na nitamwambia asante mama, bye. Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine.